Ni kituo cha matumizi ya fedha. Yaani ukisikia watu wameoana, lazima jiko lako lichangamke. Waulize wa mama, wanaume wengi wenye hela, wenye kutimiza matakwa yao hawajui kuongea mdomoni. Wana maneno mengi ya mausi.
Oh my God.
Matusi ya mwenye hela hayaumi sana.
Kuishi na mke ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita huyo. Ndio maana Suleiman anasema ni heri nyumba ya matanga. Maana matanga huwa yanaisha mke. Hey. Unaweza ukalilia bafuni.
What?
Mwanamume mrefu kama huyu anaweza akalia bafuni. Akitoka huko vipi? Anasema sabuni. Sabuni imeingia machoni, kumbe mke una wewe. Mtu mmoja alisema tunawapongeza nyewe wenye wake mpaka leo hii, sio mchezo ujue.
Na mke akiwa na kiburi ni kichefuchefu.
What? What did you say?
Ni shida.
Hey!
Na bahati mbaya hawa wenzetu hawa sijui waliumbwaje. Wenzetu hawa akishafanikiwa kidogo, Yani wanashindwa kujicontrol.
Yes.
Really?
Ni watu wanaosahau haraka walikotokea.
What did you just say?
Unamuoa mwanamke wa kijijini anavaa marapa, moja ya bluu nyingine ya nyekundu. Namkuta kabisa kichwani ameweka matuta.
My God.
Hajui hata perfume inanukiaje.
Oh my God.
Yani haelewi. Ni mwanakijiji anayetisha. Unampelekea kopo la perfume, anasema hii nayo ni soda.
Jesus! Jesus!
Unamwambia pana, hii ni perfume. Hii sio soda. Unamuonyesha jinsi ya kutumia. Wewe unapuliza hivi. Ha, ha, ha. Inatoa mvuke. Huo unaonukia huo. Unasema ngoja nimletee na kasabuni kazuri. Anasema hii biskuti. Mshamba, mshamba kabisa. Hawa viumbe wakishafanikiwa madharau. Wanaoishi na wanaua wanawake walioendelea. Wanaume wanaisoma namba. Maana angalia wanawake wote waliofanikiwa, ndoa zinawasumbua.
No, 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 no.
Wewe unataka mume wako achange ghafla.
We don't care.
Wa mama. Yaani msisahau mlikotokea.
I need a man who's gonna pay my bill.
Kiburi hakifai.
Kazi ya mwanamke kwa nyumba ni kununua chumvi.
Mnafika mahali yani ni shida.
Mbona usiache chali juu do yake imeisha?
Get to know each other with who?
Kuna wanawake mmetorosha wanaume zenu nyumbani. Sasa we mama jifanye jeuri. Ndio unashangaa mwanaume linarudi nyumbani wala hata halina shida. Umeligomea mwezi mzima lakini wala lipo linatabasamu tu.
What?
Wamama, haleluya.
Amen.
Naongea na wewe.
Usinipandishe hasira.
Kiburi hakilipi. Kiburi ni aibu.
Sababu ya ndoa ni kuondoa upweke. Upweke ni mbaya. Amen. Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12.
Can you go straight to the point?
Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto.
Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandasi.
Tunachofuata sisi ni moto.
Continue.
Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu. Moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto.
Ukiishi na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, jiweke sherehe. Celebrate kwamba Mungu umenipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Familia nyingi zinasumbua. Waanzilishi wa usumbufu ni sisi wanaume.
Madness na you dey suffer from.
Yaani ukiona mwanamke aliyeolewa ana mipango ya kando, ujue ni kisasi. Yaani ana revenge.
Jesus, my God.
Baada ya kuona amevumilia, Sema yeye anafikiri mimi scraper na mimi nitatafuta scraper mwenzangu. Kinachomfanya toke nje ni kulipa kisasi.
Tuliza boli wewe.
Yaani mwanaume ukitulia, Hao wenzetu wanatulia.
Funga mdomo yako. Usitegee masikio hawa watu vile wanaongea.
Hawanaga shida. Wapo mabibi ambao na wenyewe vichwa vilishakata network.
Exactly.
Hao lakini ni wachache.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
Wanaume wana roho ya kutokulizika.
Na ndio maana yake shetani anamwanika.
Anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa. Wako mbele ya madhabahu.
Allah.
Kamama kamejiremba, kametoka saruni.
Eh?
Kako vizuri.
Chai.
Jamaa limekula suti liko hapa. Anapita binti mwingine. Hey! Kijana anaanza. Yaani hapo hapo hajaishi naye tayari anachepuka kimawazo.
Really?
Leo ngoja nikukatishe tamaa.
Chai.
Kama unafikiri tutakuelewa, unajisumbua. Wakati mwingine hata sisi wenyewe hatujielewi.
What?
Hata sisi wenyewe hatujielewi. Ndio tutakuelewa wewe sasa. Yaani unaishi na watu ambao unafikiri watakuelewa.
Yes, of course.
Kuna vitu taongea hatutakuelewa. Aulize wa mama. Wanaume wengi wenye hela, wenye kutimiza matakwa yao hawajui kuongea mdomoni.
Chai.
Ana maneno mengi lakini ana hela. Matusi ya mwenye hela hayaumi sana. Anakutukana lakini una enjoy pesa zake.
Oh my God.
Kuliko huyu anayekupamba pamba, honey, baby. Mnasukumana na sukuma toka Januari mpaka Disemba. Sasa ukiwa na kisirani, kuna vitu vya msingi utavikosa. Huwezi kuipata asali kutoka kwa inzi. Vitu vyote vizuri na vitamu vinapatikana kwa shida. Mimi kazi yangu ni kufungua kichwa chako. Na hapa kitafunguka. Yaani hapa mimi nataka nishughulike na kichwa chako.
Naona huyu mgogo aitwe kwa mkutano. Cause hata kama yeye ni mzee wa malipuaji, ametulipua VXS. Anyway, hiyo ndio nature yake, but mi nimependa lessons za huyu jamaa sana cause anachanua. Kando na kuwa pastor, kuna real life issues zenye huyu jamaa ana deal nazo zenye ziko very very important, sio? So keep subscribing, keep watching. Thank you very much kwa wale wenye wana subscribe, wale wenye wanatuma request zao. See you tomorrow in our next video. Alafu na big up mbogi yangu yote 14,000 plus subscribers. Nasema salute sana. Goodbye. I wish you a nice weekend in advance.